Na kisha tuzingatie kwamba tumo katika mwezi wa mfungo pili, mwezi ambao unafuata baada ya mwezi wa Shawwal, na mwezi wa Shawwal ni mwezi uliofuata baada ya Ramadhan. Kama kuna jambo kubwa ambalo tunatakiwa tulikumbuke na tushikamane nalo ni yale mafundisho ambayo tulikuwa tukiyapata katika mwezi mzima wa Ramadhan. Watu waligharimika, wako waliotoa pesa nyingi sana kwa sababu Waislamu wanufaike, wako waliotoa wakati wao kutwa nzima, kucha nzima ili Waislamu wajifundishe, wako waliotoa kila walichonacho katika Ramadhan ili watu wanufaike, Ramadhani iwe ni mwezi ulioleta faida na natija katika umma wa Kiislamu. Ni jambo la kusikitisha sana kuona kwamba hata Shawwal haikumalizika kuingia mfungo pili, tayari watu wameshasahau mafundisho yote ya Ramadhani. Ni aibun thumma aibun thumma arun, ni jambo ambalo halielekei kwa Muislamu. Wa in dalla ala shay'in, na jambo hili lilikuwa kuna jambo kubwa lenye kujulisha, ni kuonesha kwamba saumu zetu hazikuwa lillahi taala, bali zilikuwa ni saumu za maonyesho na kujidai mbele ya Mwenyezi Mungu. Leo tutaelezana kisa kimoja, kisa ambacho kinapatikana katika kitabu cha Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah. Al-Hafidh anaeleza katika mambo ambayo yametokea wakati wa zamani, ni mtu mmoja ambaye kwamba alifariki mtu kama huyu. Huyu mtu akawa na kijana wake aliyekuwa mwema vile vile. Alipolala usiku, bwana huyu akaota kana kwamba anaongea na kijana wake, na kisha akamuuliza, ewe kijana wangu, ya bunayya, kaifa haluka maa liqai llah, vipi hali yako pamoja na mkutano wa Mwenyezi Mungu jalla waala. Kijana huyu akajibu maneno ambayo kwamba ya kuzingatiwa na sote sisi ambao tumehudhuria leo. Kasema, ya abata qadimna ala amrin adhim waqad kunna na'lam wala na'mal, wallahi latasbihatun wahida au rak'atun wahida fi sahifati amali ahabbu ilayya min ad-dunya wama fiha. Subhanallah. Ya abata, e babangu, qadimna ala amrin adhim, huku tumekutana na mambo makubwa mno hayaelezeki. Ndio yale Allah aliposema amma tasaaluna, kisha akasema anin naba'in adhim, ndio ile qadimna ala amrin adhim. Hapa mambo ya huku baba yangu ninakwambia, waqad kunna na'lam, mambo haya tulikuwa tunayajua tangu duniani, lakini wala na'mal, hatukuwa tukiyafanyia kazi. Qad kunna na'lam, tulikuwa tunajua lakini hatukuwa tukiyafanyia kazi. Na kisha akasema, naapa la tasbihatun wahidatun, baba we, tasbihi moja ukasema subhanallah, au rak'atun wahidatun, au rakaa moja mtu akaswali akasema fi sahifati amali, ikitiwa katika kitabu changu cha mambo mema, ahabba au ahabu ilayya, kwangu mimi inakuwa ni bora zaidi kuliko dunia nzima na vilivyomo. La tasbihatun, taamal ndugu yangu, fikiria vizuri, tasbihi moja subhanallah au takbira Allahu akbar au alhamdulillah, moja tu ni bora kuliko dunia nzima na vilivyomo. Utayapata haya katika Lataiful Maarif ukurasa wa 328. Huyu kijana alisema maneno makubwa sana, yafaa kila mmoja katika sisi azingatie. Wengi hawafahamu nini maana kunna na'lam wala na'mal, tulikuwa tukijua lakini hatukutenda. Maneno haya yanawafikiana kabisa na maneno ya Bwana Mtume katika hadithi sahihi ambayo ameipokea na kuisimulia na kuiandika Alimamu Tabrani katika kitabu chake, na kadhalika katika Sahihi Jamii namba 3518 anasema Abu Hurairah radhiallahu anhu ya kwamba rakat siku moja mara Nabii sallam, Mtume siku moja alikuwa anatembea katika viunga vya Madina, akapita katika makaburi, akapita kaburi moja, dufina hadithan, muda mfupi, sio muda mrefu, limefukiwa. Ya yule maiti labda akafukiwa saa 4 asubuhi hivi au saa 5, analiona lile kaburi Bwana Mtume.
Alipoliona kaburi lile Bwana Mtume akasema nini? Rakaatani khafifatani, nasema hivi rakaa mbili nyepesi, mimma tahqiruna wa tanafaluna, zile ambazo nyie mnazidharau na mnaziona tabu kuziswali na mnaona chepesi kabisa. Mtume, maneno ya Mtume sasa haya, achilia mbali maneno ya kijana, haya ni maneno ya Mtume. Wal hadithi fi sahihi al-jami', asema hivi Bwana Mtume baada ya kuona kaburi jipya limefukiliwa kiasi ya masaa mawili au matatu labda hivi, udongo bado mbichi. Mtume anaonyesha katika kaburi, asema nini? Wallahi, asema Mtume ya kwamba rakaatani, rakaa mbili, khafifatani, nyepesi, labda kama kabla alfajiri ile ukasoma kul huwallahu kul alkafirun kul huwallahu, nyepesi kabisa, nyepesi kabisa, ambazo nyie mnachukia. Yaziduhuma hadha fi amali, zitamzidishia, zingemzidishia huyu aliyekufa hapa katika mali yake. Ahabu ilaihi min baqiyati dunyakum, ni bora kwa huyu kuliko dunia nzima iliyobaki kwenu. Subhanallah, ndugu yangu fikiria wewe ambaye unaswali na baada ya kuswali imamu ukitoa salamu unakumuta kanzu yako na kutoka nje. Mtume wa Mwenyezi Mungu anakuambia rakaa mbili za huyu aliyefariki ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Kunna na'lam wala na'mal, tulikuwa tunajua lakini hatukutenda. Ndio maana Allah anasema watu watakapokufa, hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un, atakapokufa mja ndipo sasa atapojua umuhimu wa rakaa mbili zile, akasema Mwenyezi Mungu, naomba nirudishe katika dunia, la'alli a'malu saliha, nikatende matendo mema, fima taraktu, katika yale niliyoacha. Allah anasema nini? Kalla, upuzi mtupu, uongo mtupu. Innaha kalima, hayo maneno anasema huwa qailuha, hayo ni maneno anasema tu. Na ukitaka kujua uhakika wa maneno haya Allah jalla waala, angalia baada ya salamu, nani atasimama afanye rakaa mbili au rakaa nne? Na hizi ni sunna zipo. Nani afanya hivi? Hakuna hata mmoja, au watakuwa akali min alqalili, kila mmoja anatoka kwenda kushafuta dunia yake. Na huku Mtume anakuambia nini? Rakaa mbili ni bora kuliko dunia. Allah anakuambia nini? Innaha kalima, maneno tu hayo, huwa qailu, anasema tu huyo. Kisha Mwenyezi Mungu jalla waala anarudi tena katika Sura An'am aya 28 anasema hivi, walau ruddu, walau kalimatu tamanni, walau ruddu la'adu lima nuhu anhu, walau ruddu, subhanallah, walau ruddu la'adu lima nuhu anhu, walau ruddu la'adu lima nuhu anhu, walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakadhibun. Sadaqa Allah, amesema kweli Mwenyezi Mungu. Huyo anayeomba kwamba arudishwe duniani aje afanye mambo mema ambayo kayaacha, walau ruddu, Mwenyezi Mungu aliyotuumba anatujua vizuri sana, anasema bisaraha, hana kigugumizi, hana kipopotezi, hana chochote, anasema wazi kabisa, hawa walau ruddu, kama watarudishwa, laadu lima nuhu anhu, watakwenda kufanya mambo yale yale yaliyokatazwa. Wa innahum, hakika wao, lakadhibina, waongo watupu. Subhanallah, kunna na'lam wala na'lam wala na'mal, tulikuwa tunajua lakini hatukutenda. Tulikuwa tunajua lakini tunajua nini? Tunajua ya kwamba idha qulna subhanallahi wa bihamdihi mi'atu marra, kwamba mtu ataposema subhanallah wa bihamdihi mara 100, tughfar lana dhunubana wa in kanat mithla zabadi albahri, dhambi zinasamehewa na Allah hata zikiwa nyingi za kama mapovu ya bahari, Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi hizo. Kama utakaa chini ukasema subhanallah walhamdulillah, subhanallah walhamdulillah mara 100, Mwenyezi Mungu, mtume wa Mwenyezi Mungu anakupa guarantee kwamba Mwenyezi Mungu atakufutia dhambi zako hata kama ziko wingi wa namna gani. Lakini ni nani anafanya hivi? Waman minna ya'mal, nani atenda hivi? Kila mmoja katika sisi, imamu akitoa salamu tayari akili yake inampiga haraka sana apate kutoka msikitini, hata zile 33 kwake ngumu, sikwambii mara 100. Kunna na'lamu wala na'malu, hakika tulikuwa tunajua lakini hatukutenda. Kunna na'lam madha, tulikuwa tunajua nini ya Allah?
Kunna na'lam, kwamba tulikuwa tunajua, la in amshi, Mtume kasema la in amshi fi hajati akhi, kama nitakwenda kwa ndugu yangu Muislamu mwenzangu kwa shida yake kumsaidia, ahabba ilayya min a'taki fi masjidi hadha shahra, ni bora kwangu kuliko kukaa msikitini hapa nikaleta tasbihi subhanallah kadha kadha nikaleta, lakini kwenda kwa ndugu yangu ana jambo lake ana shida yake kanisa nikamsaidie, kwangu ni bora kuliko kukaa itikafu msikitini. Huyu ni Mtume wa Mwenyezi Mungu alisema maneno haya. Hakadha. Wala sisema kwamba lakini mimi sina uwezo huo. Hapana, kuna pita mchango hapo, unaambiwa mchango huu wa msikiti kadha uko pahala kadha. Ukichangia tofali mbili tu au shilingi 10,000 tu au 5,000 tu, na una sehemu yako. Inna Allaha la yudhi'u ajra almu'minin, Mwenyezi Mungu hata siku moja hapotezi ujira wa Muislamu. Lakini kila mmoja pakitangazwa mchango wa msikiti anakumbuta kanzu yake, huyo anaondoka kana kwamba ile haimhusu, yale mambo ya matajiri, yale mambo ya watu maalum, yeye hayo katika hao. Kunna na'lam wala na'mal, tulikuwa tunajua ya Allah lakini hatukutenda. Kunna na'mal madha ya Allah, akhbiruna, tulikuwa tunajua nini Mwenyezi Mungu, tueleze tujue. Kunna na'lam anna as-sa'i 'ala al-armala, tulikuwa tunajua kwamba mtu ambaye kwamba anatoka nyumbani kwake anakwenda mjane, ala wal masakini, anakwenda kwa mjane na watoto wa mjane yule ambao ni maskini, anakwenda kuwatazama na kuwapa kitu, ujira wake kalmujahidi fi sabilillah, kama mtu ambaye kwamba kapigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Wajane wangapi tunawajua? Kina mama wangapi wamefiliwa, wanaathirika mpaka wengine wanafika inabidi mtu auze utupu wake ili apate kupata riziki yake. Watu hawana habari, umma umeghafilika, hakuna anayemtazama la kumuuliza. Kumbe ukitoka mguu mosi mguu pili, unakwenda kwa mjane ile kumsaidia hata shilingi 5,000, ile nia yako, kwa sababu Mtume kasema ule kutia nia tu tayari unaandikiwa thawabu, sikwambii kutenda. Ukampeleka 5,000 10,000, wewe ni kama mtu anapigana jihadi. Na vile vile ndugu zangu, natoa tanbihi hizi, haya ninayosema haya yote haya ni katika ahaditha sahiha, na atakaye tutamueleza moja baada ya moja kwa sababu tumeziandika. Kwa mfano kama hii imo katika muttafaqun alayhi, hadithi ya Abu Hurairah. Asitie mtu shaka ya kuwa pia la, yote yamesihi haya ndugu yangu, yote yamesihi haya. Kunna na'lam wala na'mal, tulikuwa twajua lakini hatukutenda. Kunna na'lam madha ya Allah, Mwenyezi Mungu tueleze, tulikuwa twajua nini sisi mpaka hatukutenda, leo imekuwa habari kama hii. Wa kunna na'lam, tulikuwa tunajua anna man qara harfan fi kitabillah, yule ambaye kwamba atasoma herufi moja katika kitabu Mwenyezi Mungu, falahu hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha, anapata thawabu moja na moja inakwenda mpaka mara 10. Tena akasema katika sehemu nyingine, wallahu yudha'ifu liman yasha, Mwenyezi Mungu humzidishia mtakaye. Hadithi maarufu ya Imam Tirmidhi aliyesimulia Abdullah ibn Mas'ud, wazi kabisa, ukamta msahafu ukasoma Qur'ani kila herufi moja unaandikiwa thawabu 10. Hebu kisia ukasoma Al-Fatiha, kisia ukasoma Ar-Rahman, kisia ukasoma Al-Maida, kisia ukasoma Al-Baqara, vipi thawabu zako? Lakini tumeshughulika na kusoma message za simu, na kusoma magrupu ya WhatsApp, na kusoma Twitter, na kusoma Instagram, na kuhangaika katika Google huku na kule kutwa nzima. Hata siku moja au mara moja kukamata msahafu kwako imekuwa ni issue. Unahangaika tu, mtu mzima, baba zima, unashughulishwa na simu tu. Huyu kanjibu, huyu hajajibu, mbona hajajibu, imedelivered, mbona hajasoma, hii kaiona, mbona hajaiona, simu yangu mbovu, mimi umejaa. Kaifa ya akhi? Mtume anakuambia man qara harfan fi kitabillah, atakasoma herufi moja, herufi moja ya Allah. Mwenyezi Mungu anapima kwa herufi, sio kwa aya wala kwa sura. Ndugu zangu, man qara harfan tanabbaha, ukisoma bismillahir rahmanir rahim, hizi ni herufi 17, una thawabu 170. Kunna na'lam wala na'mal, tulikuwa tunajua lakini hatukutenda. Tulikuwa tunajua lakini hatukutenda. Kunna na'lam madha ya Allah, kunna na'lam anna al-hajj al-mabrur laysa lahu al-jazaa illa al-janna, wa man hajja wa raja'a falam yafsuq wa lam yarfuth raja'a kayawmi waladatu ummuhu. Tulikuwa tunajua kabisa kwamba hija kwa kweli iliyofanikiwa, mtu anapata thawabu za kuingiza peponi, anasamehewa dhambi zake zote Yote anarudi kama alizoliwa na mamake. Lakini nani ana hima na hija leo? Hija imetelekezwa, hija imetupwa, hija. Imam juzi anasema hapa, analia, nasikitika, nafasi zipo. Wallahi sipendi kusema, lakini juzi nilikwenda pahala katika nchi nyingine nikaambiwa kabisa kwamba hapa watu wanaweka booking katika hija miaka miwili kabla. Wenzetu hawa, ile kota, ile sehemu yao ni ndogo, Waislamu hawatoshi, wanaweka oda miaka miwili kabla, anapeleka jina lake, mwaka wa tatu ndo anaambiwa zamu yako imefika. Hapa nafasi ziko bwerere, zipo zimejaa chungu zima, maimamu kila siku wanakaa, mihadhara inafanyika, nini, kila kitu kinatendeka, watu wanahimizwa kwa hiji. Lakini man minna na'mal qad na'lam wa ma la na'lam, tunajua lakini hatutendi. Halafu mtu anakaa na mapesa yake, anakuja kufariki, halafu anakuja bwana anakuulizia, sasa nimhijie, maana baba mkafariki, mama. Kwani mwenyewe alikuwa na kazi gani? Huyo baba yako ukamhijia, mwenyewe alikuwa na kazi gani? Alishughulika na biashara kama cha Mungu, ndio kweli. Ndugu zangu, kunna na'lam wala na'mal ni swala kubwa sana ya reti kama tutakaa chini na tutazingatia. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim إذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا والصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم به من الآيات. أقول قولي وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات من كل ذنب فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. الحمد لله وحده، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم عبدك سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة الأعزاء، كنا نعلم ولا نعمل. Ndugu zangu, haya ni yasemayo ni summarization, ni ufupisho wa darsa za Busati la Mtoro zilizoendeshwa hapo mwezi mzima na mashehe tofauti kwa muda takriban kila siku kuanzia alasiri saa 10:15 mpaka saa 12 kasoro dakika chache, mashehe wakatufundisha mambo haya. Nilichofanya mimi ni summarization, kukukumbusheni tu yale ambayo kwamba tumefundishwa na inaonekana sana kwamba sasa watu wamesahau. Kunna na'lam wala na'mal, tulikuwa tunajua lakini hatukutenda. Kunna na'lam madha ya Allah, tulikuwa tunajua nini Mwenyezi Mungu. Kunna na'lam anna sharafu almu'min qiyamuhu bil-layl, tulikuwa tunajua kwamba utukufu wa Muislamu haupatikani kwa kuwa kiongozi mkubwa, haupatikani kwa kuvaa vizuri, haupatikani kwa kujua kusema, haupatikani kwa kufanya kadha. La, unapatikana kwa sababu ya kisimamo chake mbele ya Mwenyezi Mungu usiku, sio mchana. Haya ni maneno, ni wasia wa Jibril kwa mwanafunzi wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Muhammad, katika hadithi maarufu, ish ma shita fa innaka mayyit wa'mal ma shita fa innaka majziyun bih. Na kisha mwisho akamwambia, wa'lam, tambua Muhammad, nakwambia, anna sharafu almu'min qiyamuhu bil-layl, hakika utukufu wa Uislamu ni kusimama kwake usiku. Man minna qad qama mundu Ramadhan, nani katika sisi kasimama hata siku moja tangu imekwisha tarawehi hapa? Nani tangu tarawehi imekwisha tukamaliza qiyamul layl, mkesha mwezi 27 hapa, nani hata siku moja alipotea njia hivi akasimama? Hakuna. Na kama watu wapo, illa man rahimallah, wachache mno. Lakini wengi katika sisi ndio wale tunaopizia leo finali, leo ni Liverpool usiku, leo hakuna kulala, Liverpool na Real Madrid leo, never walk alone leo, you have to be with someone. Ukakae katika TV uangalie kipute kile kinapigwa pale, goalkeeper Alisson, si kuna nani nani. Sasa unapenda pale, unakwenda huku na huku, baba zima unahengeuka, utafikiri mtu ambaye kapanda shetani au labda ana wazimu hivi katika kioo. Kama mtu atatokea pembeni akautizama, sema huyu ana wazimu nini huyu? Hana wazimu yule, kapandwa na shetani wa mpira.
Saa 5 usiku pale, kenda hivi kenda hivi kenda hivi, dakika 45 zimekwisha. Bwana anainuka tafuta soda au maji ya nini, anarudi haraka sana, maana sijakapitwa. Hey, ya Rabbi, inna hadha lahu albalagh almubin. Mtihani mkubwa Mtume Mwenyezi Mungu katupa katika umma huu. Mpira, anakwenda kama mpira. Na Ramadhani alikuwa akija hapa saa 2:30 hapa, kila saa anaangalia saa, hajamaliza tu. Huyu mtoto anasoma haraka kidogo kidogo, mwambie asipishe speed. Huyu anasema kidogo, mimi nasoma dakika 8, maana sunna hizi, mimi kadha. Kalamun kathir jiddan. Lakini katika mpira bwana mkubwa kakaa chini na pengine kasimama na tazama, na pengine kama katika game ile ni finali, kuna extra time, anakaa pale pale 120 minutes anaangalia hivi, hapepesi. Na kama kuna penalty kabisa, na ukikaa pembeni anaweza kukupiga kisuguli ya ngumi kwa sababu ile kwenda ngeo zake. Hey, ya hadha. Wengine sasa kwa ujinga wenyewe ni kwamba kukesha wamekesha na kufungwa wamefungwa. Kaptani, afadhali angesimama dakika 45 zile au nusu saa ile, akasema kwa Mwenyezi Mungu dakika 90 zile, akasali akapata walau usiku mmoja bila Mwenyezi Mungu. Mtume wa Mungu anakuambia rakaa mbili ni bora kuliko dunia, ungesimama ingekuwaje? Kunna na'lamu wala na'mal, tulikuwa twajua lakini hatutendi. Kunna na'mal madha ya Allah, tulikuwa twajua nini Mwenyezi Mungu? Tujulishe tujue. Kunna na'lam anna saa la raiba fiha atia, tulikuwa tunajua kwamba kiyama kinakuja, hakuna mchezo. Kiyama kinakuja, mimi nitakufa, wewe utakufa, utakufa, tunajua hivi. Na Mwenyezi Mungu atuambia mapema kabisa, ya ayuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yauma, hii siku iogopeni. Hakuna asiyejua jambo hili kwamba iko siku mimi nitakufa. Wako wapi mashekhe zetu hapo? Eni Sheikhna Qasim Jumaa, eni Sheikhna Zubair Ibn Yahya, weni wako wapi mashekhe zetu? Wako wapi waadhini wetu? Wameondoka hapo, bado sisi tupo. Mwenyezi Mungu atuambia siku iogope, sio mchezo. Mwenyezi Mungu ana jambo anakijua, analijua na kuambia kweli, hafichi. Lakini wallahi hakuna anayejali, watu wanajiendea tu kama ng'ombe ambao wamekata kamba. Kunna na'lam wala na'mal, tulikuwa twajua lakini hatukutenda. Kunna na'mal madha ya Allah, tulikuwa twajua nini Mwenyezi Mungu? Tufahamishe. Kunna na'mal, kunna nadfanu almauta, tulikuwa tunazika maiti kila siku, na leo kuna maiti kila siku tunazika, na pengine tunaingia kaburini kabisa, unamuona mtu yule kafariki. Na huko Mwenyezi Mungu anakuambia ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighadi, mwanadamu mche Mwenyezi Mungu na ujitayarishe kwa ajili hii ya siku ya kesho, umetanguliza nini? Tunarudi kule, ukitoka tu ukiingia tu mbele pale kidogo Regency pale, ushasahau kabisa kama ulikafukiwa, na unaanza kuleta habari za siasa, habari za sensa, habari za mipira na kadhalika. Allah anakuambia waltanzur, be careful, angalia vizuri, usije ukasema hujaambiwa, usije ukasema ulikuwa hujui, usije ukasema inna kunna an hadha ghafilina, tumeghafilika. La na'lam wala na'mal. Siku moja mmoja katika maimamu aliyekuwa akiitwa Ibrahim At-Taymi, la alikuwa Al-Hasan Al-Basri rahimahullah alayhi, Al-Hasan Al-Basri alikwenda mazikoni akasimama na kijana mmoja wa kisasa wakati huo, kijana wa kisasa kwa wakati huo. Kwa sasa hivi ni hawa vijana wetu ambao kakata nywele kama Yahudi, kashusha suruali nusu makalio kama anafanya biashara, na suruali yake ina mbani utafikiri mpanda farasi, na huku akitembea kidogo watu wote wanaona wajinga, yeye ndio hodari. Kijana kama huyo kafika pale mazikoni, kazikwa yule maiti, kamaliza. Kisha Imam Al-Hasan Al-Basri akamuuliza yule kijana ambaye kakaa jirani yake, akamuuliza kwamba tara, unaonaje, ma umniyatu hadha almayit, huyu maiti huyu bado ziko hapo, unadhani huyu anatamani nini huyu? Kijana akasema an yauda ila dunya, huyu anatamani arudi duniani, liyatuba, ili apate kutubu, wa yuslihu zad, na apate kutafuta zawadi kwa ajili ya endako. Kafahamu kijana. Sikiliza maneno ya Al-Hasan Al-Basri rahimahullah alayhi, kamwambia kad fatahu fala yafutuka, huyu ashampita huyu, harudi tena huyu.
Kwake yamekwisha, yashakwisha. Lakini anta wewe una nafasi ya kurudi mwanangu. Wewe unatoka sasa Kisutu unarudi mitaani huko. Wewe ndio nenda ukatubu, wewe ukafanya mambo yako mema, wewe ukarekebishe mambo yako, kichwa chako panki ulokata ukarekebishe. Wewe ndio kazi yako wewe. Kunna na'lam wala na'lam, tulikuwa tunajua lakini hatutendi. Mambo ni mengi. Kunna na'mal, pointi ya 14, tulikuwa tunajua anna manzara akhallahu fi qaryatin ukhra, atakayetoka akaenda kwa nduguye kumtazama. Una nduguye labda anakaa Manzese, labda anakaa Sinza, labda anakaa Ubungo, ukatoka mguu mosi mguu pili unakwenda kumtazama. Basi Mwenyezi Mungu Jalla waala anakushushia malaika na kuja kukuambia. Sasa hivi ndo ashuki akwambie wewe, kwa sababu mchafu. Watu wema waliwashuka akamwambia, watu wema walikuwa wema, akawaambia malaika, akamuuliza aina tadhhab, uenda wapi? Akasema nakwenda kwa ndugu yangu. Unafanya nini? Nakwenda kumtazama. Je, kuna manufaa yote? Kuna unamdai labda kuna? Hapana, basi ndugu yangu katika dini, katika imani, inampenda ndugu yangu. Basi akasema kwamba ana malak, mimi ni malaika, Mwenyezi Mungu amenituma kuja kukuambia kwamba Mwenyezi Mungu anakupenda nawe kama umpendavyo ndugu huyo. Nani anakwenda kumtazama ndugu yake? Nani? Sana sana anatuma message. Kunna na'lam wala na'mal, tulikuwa tunajua lakini hatutendi. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir fi yawmin 100 marra. Atakayesema maneno haya la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in, akasema mara 100. Mtume anakuambia katika hadithi ya Abu Huraira na Imam Muslim vile vile, Imam Muslim katika hadithi 3293 na kadhalika, Al-Bukhari kaitaja vile vile hadithi muttafaqun alayhi. Mtume asema atakayesema maneno haya mara 100, basi kanat lahu adla ashri riqab, ni kama mtu aliyotoa huru watumwa 10. Ya kwanza. Wa kutiba lahu mi'atu hasan, na akaandikiwa dhambi 100. Wa muhiyat anhu mi'atu sayyi, na akafutiwa dhambi zake 100. Wa kanat lahu hizan min ash-shaytan yawma, na anakuwa na kinga ya shetani siku nzima ile. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, mara 100. Ukisema baada salatul fajr, Mtume wa Mungu anakuambia siku nzima unakuwa na kinga ya shetani. Sasa tunahangaika, kila mtu kapanda mashetani, wako walorogwa, wako waliopata vijicho, waliopata aini, wako kadha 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 kadha. Kumbe dawa tunazo maskini, dawa tunazo. Mtume hakuacha kitu, kila kitu katueleza. Kunna na'lam wala na'mal. Ndugu zangu, nukta ni nyingi. Hii ni summarization ya Busati la Mtoro ya yote ambayo amefundishwa katika mwezi mzima ule. Tunatakiwa turudi, kwa sababu kila tulilojua kama hatukulifanyia kazi litakuja kuwa ni hoja siku ya Kiyama. Ilmu yote uliokuwa nayo ikiwa hujafanyia kazi, siku ya Kiyama itakuwa ni hoja kwako. Alilmu hujjatun laka au alayka, elimu kujua jambo ni hoja kwako au juu yako. Hoja kwako maana kwamba itakuja kukutetea siku ya Kiyama. Huyu kafahamu na akaswali, kafahamu na akatoa, kafahamu na akafunga, kafahamu akasamehe, kafahamu akaomba, kafahamu akasoma Qur'ani, kafahamu. Hoja juu kwako. Na kama hujatekeleza, sayakuna hujjatun alayka, itakuwa ni hoja dhidi yako. Mwenyezi Mungu atusaidie. Ayuha al-ikhwa, i'lamu anna Allah tabaraka wa ta'ala ya'murukum bi amri bada fi bi nafsi wa thanna المسبح بقدسه وثلث بكم وقال في الذكر الحكيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن جميع صحابة رسولك المختار، خصوصا منهم الأربعة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعنا معهم نفس لسانك رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير، يا نعم المولى ويا نعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله.